Ya madiwani wa halmashauri ya wilaya Misenyi wameilaumu idara ya maliasili na mazingira katika halmashauri hiyo kutokana na uharibifu wa mazingira unaoendelea kufanywa na baadhi ya wananchi. Madiwani hao wamesema hayo katika kikao cha baraza la madiwani ambapo katika wilaya ya Misenyi zaidi ya ekari 200 zimechomwa moto katika kipindi hiki cha msimu wa kiangazi. Mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera na taarifa zaidi.
Kikao cha mwisho cha mwaka 2015-16 cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Misenyi mkoani Kagera, ambapo agenda takriban 10 zinapitishwa ili kujadiliwa na madiwani hao. Katika baraza hilo, agenda kubwa ni uharibifu wa mazingira unaoendelea kufanywa na baadhi ya wananchi, vikiwemo vitendo vya uchomaji moto ovyo, wakala wa misitu hapa nchini kuingilia msitu wa halmashauri na uvunaji mkaa bila kufuata sheria.
Mtumishi mmoja anaitwa Emmanuel Mtari, sijui huyu mtumishi shughuli zake anazifanyaje? Maana amekuwa akitamka mara kwa mara kwamba imekuwa kero kwa wananchi.
Kuna mpango gani mahususi kuhakikisha kwamba uchomaji wa moto ambao unaleta madhara ya mazingira, oxygen ozone na haribu mali za watu na mali za wawekezaji, na mpango gani na mkakati gani wa kuhakikisha kwamba hili jambo halitokei na wilaya yetu inabaki kuwa evergreen?
Kuchoma moto basi tusaidiane kuwabaini ili vyombo vya haki na sheria viweze kutekelezwa. Wakipatikana wachache wakaadhibiwa, na hakika swala la uchomaji moto litakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa sana wilayani kwetu.
Tuhuma za uvamizi na utoaji wa vibali katika pori la msitu wa halmashauri ya wilaya hiyo uliopo katika kata ya Nsunga, kijiji cha Ndango, unaodaiwa kufanywa na baadhi ya wananchi kwa kushirikiana na wafanyakazi wa wakala wa huduma za misitu ukatolewa ufafanuzi.
Kupata muda ndani ya wiki tunayoianza, tutakutana na wenzetu hao chini ya uratibu wa afisa mipango, na hayo yote yatazungumzwa, na hata huyu mtumishi aliyezungumza kwamba analeta kero atapata uono kupitia pale.
Aidha, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Misenyi Projestus Tegamaisho anaonekana kutoridhishwa na uwajibikaji wa afisa utumishi wa halmashauri hiyo Nicolaus Masawe, ambaye ameshindwa kujua idadi ya ofisi za halmashauri zilizopo katika kila kata ili kuongeza udhibiti wa changamoto hiyo ya uharibifu wa mazingira.
Mkurugenzi, halmashauri hajui takwimu za ofisi za serikali. Kama huwezi kujua takwimu za ofisi, maanake hakuna kitu kufanya.
Kadhalika, baraza hilo la madiwani limeitaka idara ya utumishi katika halmashauri hiyo kuhakikisha inaandaa mpango utakaowezesha upatikanaji wa watendaji wa kata na vijiji, huku wakisisitiza ujenzi wa majengo ya ofisi za kata ili kumaliza tatizo la upungufu wa ofisi 16 za kata kati ya ofisi 4 zilizopo. Charles Mwebea, TBC, Misenyi, Kagera.
Na